Subscribe Mwananchi Digital.
Lina ripoti tofauti tofauti, lakini sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na kamati za ulinzi na usalama za wilaya na vitengo vyetu vya biashara tumefanya ufuatiliaji wa kina, na mara mwisho kama mliona klipu juzi usiku tumepokea tani 1500 na tukaomba bodi ya sukari katika hizo tani zilizokuwa cleared, tunaongelea zile ambazo zimeingia tayari kwenye soko, sababu kuna sukari nyingine bado iko bandarini. Tukaomba angalau kwenye mkoa wetu tupate almost karibia tani 1000, na kwa mujibu wa takwimu ya watu wetu wa biashara wanatuambia kwa nchi nzima wanahitaji kama tani 38,000. Ukitafuta asilimia 10 ya 38,000 maana yake unaongea kama tani 3800, ambao sisi tunaweka approximately kama tani 4000, na hizi ni kwa mwezi. Kwa tukipata kama tani 1000 maana yake tuna uwezo wa kusurvive. Na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hasunga amemsikia juzi jana bungeni katoa maelezo mazuri. Niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tusiwe na hofu katika kipindi hiki ambacho serikali inahangaika kutafuta sukari ya kutosha, na rais wetu alitoa kibali ili walete sukari kufidia mapungufu yaliyokuwepo kwenye kipindi cha uzalishaji wa viwanda vyetu. Na hii pia inatoa fursa kwa wawekezaji kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye sekta ya viwanda hususan kwenye upande wa sukari, ili kuhakikisha kwamba sukari inakuwepo ya kutosha na Tanzania haiwi soko tena la viwanda vya Brazil pamoja na Thailand, bali inakuwa ni soko la wananchi wenyewe, kwa sababu viwanda tunavyo sisi wenyewe hapa ndani ya nchi. Nafahamu kuna taarifa, wengine wanasema sukari inauzwa shilingi 5000, wengine wanasema sukari inauzwa shilingi 4000, wengine 3000. Bei elekezi tulionao sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam sukari ni 2600. Bei elekezi katika mkoa wetu sukari ni 2600. Kwa hiyo mfanyabiashara anayeuza sukari 3000, 3500, 4000 anaenda kinyume na matakwa ya serikali. Kwa hiyo niwatake wafanyabiashara wote, hasa wafanyabiashara wa maduka wa rejareja, wahakikishe wanauza sukari kwa bei elekezi ya 2600. Wakiuza nje ya pale wanataka wakamatwe, na sisi tusingependa kuwa na ugomvi wa kukamata kamata watu. Kwa hiyo kama wewe ajenti wako anakuuzia bei ya juu, mwambie hii si bei elekezi. Na mfuko mmoja wa sukari nilivyofuatilia mpaka ufike kwa wafanyabiashara wakubwa, manake wanaouza kutoka nje ni wenye viwanda, wanaouzia wafanyabiashara au supplier wakubwa, mfuko mmoja unauza shilingi 115,000. 115,000.
Subscribe Mwananchi Digital.